Napenda kuwasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Leo naenda kuongea kuhusu wadereva wanaoendesha kwa spidi nani kubwa, yani higher speed. Sawa, wacha nianze. Sana sana wadereva wa Afrika. Kuna wadereva uwaga hawajali binadamu na uwaga, yani they don't care kwa kuendesha kwenye spidi nani, yani ndefu, yani kwenye higher speed. They don't care about it kabisa. Wanachotaka tu ni kuendesha endesha. Nataka nikwambie, ukiendesha kwa haraka kwenye spidi ya haya utafanya accident. Sasa ukishafanya accident utasababisha ajali ya watu watakufa wengi. Wakisha kufa na basi ama truck ama gari yako nayo itaharibika vibaya, tena hivi vibaya. Ikishaharibika hautarudi kuiendesha tena. Unasikia hizo shida sasa zote ambazo utakuwa umeleta kwa sababu ya kuendesha kwenye higher speed. Umeendesha kwenye higher speed, umeua watu wa watu, watoto wa watu, familia za watu umeziua. Na gari, hata gari sijali, ninachojali ni watu, ninachojali ni watu, kwa sababu binadamu ni namba 1. Binadamu ni namba 1. Ogopa kitu ambacho we haujaumba. Ogopa kuwa kitu ambacho we huwezi we mwanadamu huwezi kuumba na huwezi jipatia. Ogopa. Basi, truck, gari yoyote unaweza inaweza ikapondeka ikafanya accident, ukachukua pesa ukanunua nyingine. Sasa niambie, binadamu taweza mnunua? Tuseme example, kama wanani familia zimo kwenye basi. Sasa dereva ameendesha kwenye spidi ndefu, baadaye sasa kagonga, basi imeharibika na watu wamekufa vibaya. Sasa wale watu wenye wako mwile basi, tukikwambia nenda kawaumbe, nenda kawazue tena uwarudishe kunani, uwarudishe tena wawe wazima, utavifanya? Kwa hiyo nyinyi wadereva, kuweni makini sana, na waomba muwe mnajali binadamu na muwe mna drive kwenye low speed. Mnanisikia jamani? Ndiyo. Kitu kingine ambacho napenda niseme ni hiki. Tukitoka kwa binadamu sasa, unaona kama wewe ni dereva umepewa kazi ndiyo ya kuendesha basi ama truck ama gari ya mtu, ndiyo umeiendesha. Sasa unajua pesa hiyo ispend kwa kununua hiyo basi ama hiyo truck ama hiyo gari ni shilingi ngapi? Sasa huku unaendesha kwa spidi nani ya haya, baadaye unafanya accident, gari inapita na ina nani inapondeka inakufa kabisa. Sasa ni shilingi ngapi yule mtu amehomba kwa sababu yako? Ni shilingi ngapi? Atarudi kupata hiyo basi yake ama hiyo truck yake tena? Hapana. Si umesikia sasa vyenye umeleta? Kwa hiyo kama unaenda kwenye safari ndefu ama wapi, kubali uendeshe kwenye low speed, lakini enda utafika salama. Hata kama utafika umechelewa nani dakika 10 ngapi, kubali usafiri slowly slowly. Tunasikilizana jamani? Mpaka utakapofika unakotaka kwa amani. Yawezekana pia ukiendesha kwa spidi ndefu, yawezekana na wewe dereva hata ukafa. Kwa hiyo ukiendesha kwenye spidi ndefu, inaonekana wewe ni muuaji. Inaonekana hujali maisha yako na wewe hujijali. Inaonekana hujali na nani? Hujali watu wa customers wako unaowabeba ndani ya basi, ama hujali truck ya watu, hujali mambo kama hayo. Ndiyo. Kwa hiyo ninawaambia endesheni kwa low speed, hapana kwenye higher speed. Ndiyo jamani. Muwe mna respect human. Kwa sababu binadamu sio mnyama, binadamu sio wanyama. Ndiyo.
Sawa, asanteni sana. Na nina imani ya kwamba wadereva wa Afrika na wadereva wa wengine mtaenda kuendesha kwenye spidi ya low, hapana kwenye spidi ndefu tena. Sawa, mbarikiwe. Mengine nitaongea kwenye next video.